Sasa huu mjadala uko hapa ambapo Dr. Sule yeye mtazamo wake uko hapa
Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akawa ametoka amekwenda kufundisha majini Qur'ani, na alitoka na Abdullahi bin Masudi kama sikosei. Kwa hoja hii ina maana Mtume alikuwa mshirikina kuwafundisha majini, hilo haliwezekani. Lakini sio hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye mwenyewe kwa maneno yake, na ni hadithi sahihi, hakuna Muislamu anaweza kupinga. Anasema kila mmoja katika wanadamu huumbwa na sheitani katika majini, na mimi ninaye wa kwangu. Aliposema hayo maneno, maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, hata wewe huyo jini unaye? Mtume akasema naam, hata mimi ninaye, lakini wa kwangu nimemsilimisha na ananielekeza katika mambo mema. Si nimeeleweka? Wa kwangu nimemsilimisha na ananielekeza katika. Sasa jini anamwelekeza nini Muhammad, naye ndo mtume na anteremshiwa Qur'ani?
Swali la kujiuliza labda.
Mawili sasa, tukatae kwamba hiyo hadithi sio sahihi, hakuna Muislamu atathubutu kusema hilo kwa sababu hadithi ni sahihi, au tukubaliane mtume alikuwa na jini ambaye kamsilimisha na alikuwa anamwelekeza katika mambo mema. Anamwelekeza nini na yeye ndo mtume na anafundisha Qur'ani? Qur'ani imeshuka kwake, alikuwa anafundisha nini huyo jini? Si nimeeleweka sawa sawa? Nachotaka kumaanisha ni nini? Nachotaka kumaanisha kwamba jini katika, sio kila jini ni kiumbe mchafu, kuna majini wengine viumbe wema.
Kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila mwanadamu amepewa shetani wake. Shida iko hapa. Kila mwanadamu ana shetani wake wa kumpoteza. Atafsiri lineno vizuri, wa kumpoteza. Sijui unanielewa? Maswahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata wewe ya Rasulallah unaye? Akasema hata mimi ninaye, lakini wa kwangu mimi nimemsilimisha. Muhammad kwake yeye anasema kamsilimisha. Ndiyo shida iko hapa. Hadithi ikaja kwa maneno ya dokta, ananielekeza kutenda mema. Swali, Muhammad anaelekezwaje na jini wakati yeye ndo anatakiwa aelekeze? Lakini kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amwekee mwanadamu shetani? Kwa nini amwekee? Ndio tunatakiwa tuanze kupambana hapa. Kwa nini amwekee shetani? Kuna haja gani ya kumwekea shetani? Shetani ni kiumbe, baada ya kuwa ameasi alishikamana na kutoa ahadi kwamba atatupoteza sisi wanadamu. Kwa hiyo anakula sahani moja na sisi kwa ajili ya kutupoteza. Na Mungu anapotaka mwanadamu apotee, anapotaka mwanadamu ampe mtihani, huwa anamtumia shetani, kwa sababu shetani ndiye kiumbe ambacho kinapambia katika upotevu na anao uwezo wa kumpoteza mwanadamu. Mtume anasema Mungu kamwekea kila mwanadamu shetani karinu wa kumpoteza. Mimi nina shetani wangu anataka kunipoteza, wewe una shetani wako, na kila mtu ana shetani wake, sio mtume tu, kila mtu. Lakini shetani huyo sio wa kumtuma. Shetani huyo lengo lake akutoe katika mstari. Ngoja nirudi darasani kidogo. Mungu aliumba malaika wana akili tu, hawana matamanio. Ndio maana kwetu sisi Waislamu malaika hawezi kuasi kwa sababu hakupewa matamanio. Lakini Mungu alimuumba mnyama akiwa na matamanio tu, hana akili. Akili itamuongoza kuliendea jambo jema, ishinde matamanio. Mwanadamu atakayeshindwa na matamanio yake atakuwa sawasawa na mnyama. Akakubali matamanio yamshinde kushinda akili yake, yakampa matamanio nafasi kubwa. Lakini kuna nafsi ya mwanadamu, anayo nafsi, na desturi ya nafsi, Mungu anasema siku zote, inna nafsa La amaratu bisui, nafsi inaamrisha mambo mabaya. Kwa hiyo mwanadamu anapotezwa na vitu viwili. Cha kwanza nafsi, cha pili shetani. Huyu shetani uliyekuwa na wewe, uliyekewa kwa ajili ya kukupoteza huyu, ili ushindane naye, hakupotezi, sharti aitazame nafsi yako. Nafsi yako itakapokuelekeza katika kufanya ubaya, shetani ndiyo anakupambia kuufanya ule ubaya. Twende katika surati Namli. Ndege anaporudi kwa Suleiman, baada audhu billahi minashaitani rajim, anasema nimemkuta yeye na watu wake wanalisujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja?
Ndio.
Anasema wajatuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wazayyana lahumu shaitanu, wazayyana lahumu shaitanu.
She.
Shika mstari. Wanalisujudia jua na shetani amewapambia. Shika neno kupamba. Nafsi zao kwa sababu zimekwenda katika kulisujudia jua, shetani akapata nafasi akawapambia kulisujudia jua. Kupamba manake akawatia mshindo, akawatia nguvu. Kwa hiyo shetani hafanyi kazi, sharti nafsi yako kwanza inayoamrisha mabaya itakapofanya lile jambo, shetani ndio anaingia kule kukupambia,
Anaongeza nguvu.
anaongeza nguvu katika lile. Tusome aya nyingine ya neno kupamba, tutajifunza vitu vingi hapa. Tusome aya nyingine inahusiana na neno kupamba, kwamba shetani amewapambia nafsi zao ili wasiweze kumsujudia nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo zipo aya ambazo zinaonyesha kwamba shetani ndiyo kazi yake kupamba. Kwa hiyo shetani hawezi kukupoteza, sawa bwana, mpaka nafsi yako ifanyeje?
Sawa sawa. Nafsi yako hiyo ikubali.
Ikubali. Kwa hiyo nafsi yako ikishakubali, sawa bwana, shetani ndo anakuja anaongeza nini? Anaongeza nguvu. Ili jambo watu wengi sana hawalijui, na ndio maana linawapa shida. Hawalijui sana, ndio maana linawapa shida. Kwa hiyo shetani kazi yake kupamba. Nafsi inakwambia nataka nikafanye zinaa na shemeji yangu, nataka nikafanye zinaa na shemeji yangu. Nafsi inakwambia. Akili inarudi, hapana, yule shemeji yako, kosa kubwa sana utalifanya. Shetani ndo anaingia. Kwa nani atajua? Umeona kazi yake inayokuja nayo?
Ndio.
Nani atajua? Fanya tu, ila mtajificha hivi hivi hivi. Anapamba lile jambo la kufanya. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Shetani hapotezi mpaka nafsi yako
Sawa sawa.
itakapokwenda katika lile jambo la maasi, shetani ndo analipamba hilo jambo. Shetani tu bwana kanipitia bwana. Inna nafsa la amaratu bisui, nafsi inaamrisha mambo mabaya. Kwa hiyo Mtume aliposema kila mtu ana shetani wake, maana anaye shetani wa kumpambia kwa ajili ya kumpoteza.
Sawa sawa.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja kabisa.
She, tuko pamoja? Mimi naye na huyu anaye. Lakini wa mashetani kama vile kwa Ayubu alivyotumwa shetani akampoteze, kama vile kwa Yesu alivyobebwa na shetani, na sisi wanadamu tumewekewa shetani kwa lengo la kututia mitihani. Anaulizwa Mtume, hata wewe Akasema hata mimi na ila wa kwangu nimemsilimisha. Hadithi ikaja, ananielekeza kufanya mema. Mtume anasema mimi naye lakini nimemsilimisha. Manake Mungu kampa uwezo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumrudisha yule shetani au yule jini aliyeasi katika asili yake ya kufanya mema.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟